Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, tunawasalimu tena kwa muda huu. Ni furaha yetu kuungana nanyi katika somo hili ambalo linasema kurudi kwenye msingi wa mitume na manabii. Naitwa Seba Elie. Na kabla ya kusonga mbele, naomba tuombe Mungu, sababu Mungu ndiye anatuwezesha kuweza kuendelea vizuri katika neno lake. Tuombe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakutolea asante na shukrani kwa muda huu mzuri ambao umetufanya tuungane na mtazamaji wa somo hili. Roho Mtakatifu amguse, Roho Mtakatifu avuvie neno lako, Roho Mtakatifu aweze kuwa mtafsiri kwa yeyote yule. Neno lako lifahamike, lieleweke. Tushukuru jina lako. Tunaombea wale wote ambao Baba hawajakuwa na uwezo wa kupata nuru hii, wamulikie upya, wajipate katika laini nzuri ya wana na binti wako. Tunaomba na kuamini katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ni furaha tele tele tena tele kuona tunapata muda mzuri wa kuungana na msikilizaji wetu katika somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile nilivyokuambia, twataka kujifunza neno la uzima, neno la wokovu, neno la baraka ambalo linatuambia kurudi kwenye msingi wa mitume na manabii. Kwa nini tulete somo hili? Unajua ya kwamba misingi ni mingi, ni mingi. Kuna jengo ambazo ni tofauti. Kuna misingi ambayo ni tofauti. Kuna misingi ambayo watu wamejiwekea wenyewe. Kuna misingi ambayo watu wanakaa chini wanasema wachague msingi wa imani yao. Hiyo misingi ni bandia. Hiyo misingi haiwezi kufikisha nafasi. Hiyo misingi sio ambayo inatufanya tukualike muda huu. Sababu hiyo huenda ni ya nadharia zako tu ama za dini, lakini msingi unaoponya, msingi unaookoa ni ule uliowekwa na Mungu na Yesu Kristo, unaandikwa katika vitabu vya Mungu, Biblia, kama vile neno linatuambia, hata na roho ya unabii. Mungu akusaidie sana mtazamaji na msikilizaji. Tunaenda Yeremia 6:16. Neno la Mungu linatuambia yafuatayo kwamba Bwana Mungu Bwana anasema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Yes, lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Hii ndiyo shabaha moja, sababu moja ambayo inatufanya turejeshe somo hili kwako, ili unasikia ya kwamba neno linaita. Mungu anaweka, naweza kusema ni masharti, ili watu waweze kufika mbinguni wakiwa hapa duniani katika safari ya kiroho, wakitoka katika Misri ya kiroho wakienda Kanaani ya kiroho, hapana ya mwili na ya mwili, hapana, bali kuhama kiroho ili uweze kupata uzima wa milele, lazima ujenge kwenye msingi wa mitume na manabii. Shida Nabii Ezekiel nabii Yeremia, sorry, anatuambia ya kwamba ulizie, ulizia, ulizia na tena ulizie, ulizieni Bwana. I wapi njia iliyo njema, ili baba apite ndani, ili mama apite ndani, ili msichana apite ndani, ili kijana apite ndani, ili bishop apite ndani, ili pastor apite ndani, ili mchungaji apite ndani, ili mwimbaji apite ndani, ili mimi na wewe tunaotoka duniani kwenda Kanaani ya mbinguni tupite ndani. Ulizia njia ya mapito mema yako wapi? Unajua leo watu wanachagua kufuatana na namna wanavyotaka wenyewe. Wamoja wamechagua kupumzika Friday, wengine wamechagua kupumzika Jumapili, wengine wanapumzika hata Saturday, lakini pia hawajajua njia njema iko wapi. Je, hizi zote ni starehe takatifu ambazo ni za Bwana? Hii ni shida kubwa sana ambayo inamfanya mwanadamu aweze kusikia ya kwamba anachoitiwa ni kufuata njia iliyo njema. Narudi vizuri. Baadhi wamechagua kupumzika Jumapili, wengine wameamua, wamechagua kupumzika Friday, wengine wanasema watapumzika siku yoyote ile watakayofanya nini, watakayoiona.
Ulizia mapito ya zamani. Na utauliza nani? Biblia. Uliza maandiko matakatifu kwamba hii wapi njia iliyo njema. Biblia niambie, hii wapi njia iliyo njema, mimi niweze kupita kati. Hapana, mchungaji amesema. Hapana, mjomba amesema. Hapana, baba amesema. Hapana, mama amesema. Hapana, kijana wangu amehitimu shule amesema. Hapana, binti wangu amesema hivi, yeye ni tajiri. Hapana, mapastors wamesema. But ni kuuliza, God says. The Bible says. Mungu anasema nini? Biblia inasema nini? Hii wapi njia iliyo njema? Shida, lakini watu wamekataa katakata, wakasema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Hiyo ndiyo shida. Mtazamaji, kwa muda huu, kumbe kuna watu wanaweza kubatizwa lakini katika ile hali ambayo Mungu hakubali. Kumbe kuna watu wanaweza kuamini ana dini, lakini katika ile shida ambayo Roho Mtakatifu atakabali. Kumbe kuna watu wanaweza kufanya maombi, lakini na Yesu hatafanya nini? Hataweka saini, hata ya approve. Yes, sababu wanasema lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Njia njema iko na ni mapito mazuri, na unaitwa na Roho Mtakatifu na maandiko matakatifu naitwa, lakini watu wanasema hatuachi kwenda katika njia hiyo. Wanaenda wanavyotaka mienendo. So msingi wa kweli, kurudi kwenye msingi wa mitume, kumbe kuna wito unaoita watu waiangalie, waichunguze misingi walioijenga imani yao. Ehe. Kuna baadhi wanaomba Mungu wakisimama. Kuna baadhi wanaomba Mungu wakipayuka, oh Baba, katika jina ili hala naambia watu wangapi? Watu 10, watu 20. Lakini anapandisha sauti mpaka mawingu yanapasuka, mpaka miamba inatetemeka. Mathayo 5:6-7. Yesu anasema msipayuke payuke mkiwa katika kusali kama vile watu wa mataifa. Watu wa mataifa hupayuka, maana wao hufikiri ya kwamba pamoja na maneno yao kuwa mengi ndio Mungu atawasikiza. Mungu anasema hiyo hali ni kujenga pabaya. So lilikuwa andiko la kwanza. La pili ni Waefeso 2:20, mmejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Bwana tusaidie sana. Kwa nini tujenge kwenye msingi huo wa mitume na manabii? Ulikuwa msingi gani? Waefeso 4:5. Bwana mmoja, 5-6. Waefeso 4:5-6. Bwana mmoja, imani moja, yes, ubatizo moja, even ubatizo. Baptism. Wanasema Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya wote, na ndani ya yote. Bwana atusaidie sana. Ndio maana kujenga hapo ni kujenga vizuri. Unapojenga hapo unajenga vizuri sana. Baba mmoja, ubatizo mmoja, ndiyo roho moja, hata Baba na yule Mungu ako juu ya yote. Mungu atusaidie sana. Ndio maana tunaitwa, unajua leo kwa nini tuitwe yale mapito ya zamani? Wengi, unajua kuna msemo wa kiroho wa Kikristo wa watu waliookoka ambao unasema ya kwamba Ibrahimu ni baba wa imani. Sure, yes, na mimi niko hapo. Ibrahimu ni baba wa imani. Aliabudu Mungu namna gani? Watu wengi wanafikiri ya kwamba kuwa uzao wa Ibrahimu, mwana wa Ibrahimu ni kuwa imetokana na huo ukoo wa Ibrahimu, ukoo wa Ibrahimu. Hapana. Huo mlolongo wa kizalikio namna ilifuatana vizazi mpaka kwa Ibrahimu chimbuko. Kimwili, physically, no. Hapana. But kuwa mwana wa Ibrahimu imetuambia nini? Kuwa mwana wa Ibrahimu ni kuamini, ni kuwa Mkristo. Unaamini na basi unakuwa mwana wa Ibrahimu. Yes, kadhalika kujenga kwenye msingi wa mitume ni kuamini walivyoamini. One, kuamini mitume walivyoamini. Yes, unahubiri walivyohubiri. Yes, unatenda utendaji unakuwa kama ule wa mitume. Hapo unajenga kwenye msingi wa mitume na manabii. Sure. Sijui kama nanipata vizuri. Ni kuamini walivyoamini, ni kuhubiri walivyohubiri, na utendaji wenu, zaka zenu zinatendaje, maombi yenu mnaomba namna gani?
Yes, ile hali yote unabatiza namna gani? Umebatizwa, yaani ule utendaji wa mitume hiyo, unapotenda hivyo basi unakuwa umejenga vizuri kwenye msingi wa mitume na manabii. Bwana akusaidie sana. Niende kasi sana nikisome kitabu cha Wagalatia ni chapter ya 3 alafu lile fungu la 28. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba hapana Myahudi wala Myunani. Hapana Myahudi wala Myunani. Ni nini kilichopo? Hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mke, wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Mambo ya kusema ya kwamba ili mtu awe mwana wa Ibrahimu lazima aende kwa, hapana. Maelezo machache unipate msikilizaji, nijiulize sasa, hili kanisa la mitume, yes, lilikuwa linajengwa wapi? Kwenye msingi gani? Na kiongozi wa hili kanisa mkuu alikuwa nani? Lazima ujiulize hili swali, sababu imani zimekuwa nyingi, watu wanahubiri wakijitafutia utukufu, hapana ule utukufu wa Mungu. Huu msingi wa hili kanisa la mitume lilikuwa limejengwa wapi? Kwenye msingi gani? Ulaya, Afrika, Marekani, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, wapi? Msingi wa hili kanisa ulikuwa wapi? Asia? No. Tutasoma neno la Mungu. Wengine unajua wanajenga hoja wakisema ya kwamba hili kanisa lilikuwa limejengwa juu ya Petro, mtume wa Yesu. Mbona hujasema lilikuwa linajenga juu ya Andrew? Mbona hujasema lilikuwa limejenga juu ya Yohane? Mbona halijajengwa juu ya Marko? Mbona, na wengine wale wote tenashara 12. Wanasema kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo, mtumishi wa Mungu, Mathayo 16, yes, 18, yes. Si hapo sasa ni hebu tuchambue maandiko matakatifu kwa kuelewa vizuri. Kaa mkao wa kusikia. Chukua kalamu na karatasi, hata chukua na rikoda, utembee na fungu la Biblia na neno ndani ya simu yako. Ukikumbuka unabonyeza kwa simu yako na understand neno la Mungu. Bwana kubariki sana. Nami nakwambia ni wakati Yesu alikuwa anatembea pamoja na mitume wake, wakawa na mada, wakaongea, wakaongea, akauliza watu wanafikiri mimi Yesu ni nani? Sikiza, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Say amen. Yesu kamwambia Peter kwamba yeye ni jiwe, lakini kanisa la Yesu analinyagua hivi, analileta, halijenge kwa Peter jiwe, bali Yesu analileta mpaka kwenye mwamba. Yeye ndiye mwamba. Mwamba, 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 mwamba ni Yesu. Haleluya. Mwamba ni Yesu. Kanisa nitaleta wala anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Rock, mwamba. No, so, no, Mungu hataki kujenga kanisa lake kwenye mtu, hapana, but ni juu ya mwamba. Anaambia Peter kwamba nitajenga hapa. Petro si mwamba, ni jiwe. Mwamba uliotajwa hapa katika Mathayo ni Yesu Kristo. John chapter 1. Twende John, Yohana sura 1 fungu la 41 tukienda na 2. Huyo akamwona kwanza Simon au Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Amina. Wamemwona Masihi, maana yake Kristo. Twende chini. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simon, mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa. What does it mean, Kefa? Na utaitwa Kefa. Tafsiri yake ni Petro au jiwe. Stone. No rock. Stone. Wanasema ni jiwe. Petro ni jiwe. Sasa tunaambiwa nini? Unajua ya kwamba lazima tujue huu mwamba. Hebu nikuletee fungu ndo nikuelezee. Wakorinto wa kwanza chapter 10 verse 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 fungu la 4. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Bwana ahimidiwe sana. Mwamba ni Kristo. Mungu ahimidiwe sana. Kumbe mwamba ni Kristo. Sasa Petro ni Kristo. Unaposema kanisa limejengwa juu ya Petro, Kanisa halijengwe juu ya Petro, hata kaburi yake hapana, haliwezi likajengwa hapo. Lajengwa juu ya Kristo, hapana kwa kaburi ya Petro. Likijengwa kwa kaburi ya Petro ni kusema basi ni jiwe, ni jiwe limejengwa juu ya jiwe. Sababu mawe yanayotajwa hapa pia sisi ni mawe hai. Petro ni jiwe, wewe msikilizaji ni jiwe, mhubiri huyu ni jiwe, pastor ni jiwe, bishop ni jiwe, deacon ni jiwe, elders ni jiwe, mzee, wazee ni mawe, matajiri mawe, maskini mawe, wanaojua Mungu mawe, binadamu ndo jiwe. Lakini unaposema jiwe kuu ndo mwamba sasa. Ndo mwamba sasa. Unaweza jiwe kuu, mwamba huo ni nani? Ni Kristo. Bwana kusaidie sana. Yes, Petro wa kwanza, nikupe fungu ama utajisomea mwenyewe. Petro wa kwanza 2:4 hadi 5. Petro wa kwanza 2:4 hadi 5. Acha tulisome fungu hili hata nisikuache angani, na umetoa muda wako kusikiliza somo hili. Hebu ni Petro wa kwanza chapter 2 verse 4 a 5. Wanasema hivi: mwendee yeye, mwendee yeye jiwe lililo hai, Yesu Kristo huyo, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, yeye lenye heshima. 5, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya kiroho, kuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za kiroho ni zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Yeye ndiye jiwe kuu la pembeni. Wanaposema jiwe kuu ni mwamba sasa. Wewe siye jiwe kuu. Petro ni jiwe simple. Stone. Jiwe rahisi rahisi. Yes, tuweze kupika kasi na somo letu. Najua ya kwamba unafuata, andaa kaa ule mkao wa kujifunza. Unajua kutokuwa na roho ya kufundishika nalo ni kosa katika dunia ya siku za mwisho. Inawapoteza wengi, inafanya watu manufaa ya neno la Mungu yawaponyoke, inafanya watu wasielewe kinachoendelea katika makanisa yao, hata imani zao leo zimejengwa kwa watu wengine. Mungu aendelee kukusaidia sana. Nikiwa ninasonga mbele kabisa, nikupe maelezo machache msikilizaji na mtazamaji wangu, ni kwamba nasema sisi sote kando ya zile karama tulizo nazo, pasta, mhubiri, nini, unaweza kuwa na karama ya uimbaji, ya uombezi, ya kuchanganua mafungu, lakini wewe ni jiwe bado. Nimepita kabisa. Swali lingine la kujiuliza, kanisa hili la Yesu na mitume wake, mali yao waliitumia namna gani? Kanisa hili la Yesu na mitume wake walikuwa wanatoa. Hebu tusome kama walitoa Luka 4:8. Hasa mali yao walifanya namna gani? Makutano makuu. Hebu nisome 8 verse 2 up 4. Wanasema hivi: na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mke wa Kuza, wawili wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Huyo si ni Yesu? Amen. Chini, makutano makuu. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka katika miji wakimjia, alisema kwa mifano. Sitaki hata kuendelea na hii aya ya 4 sana. Nilitaka tuhakikishe kama Yesu alipohubiri watu walitoa, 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 walitoa. Hizo mali zilifanya nini? Aha, hapo ndo kiini cha hili nani? Hii inaweza kusema ni kama swali la pili. Hizi mali Yesu aliweka kwa mfuko, Petro aliweka kwa mfuko, wakaenda nazo wakanunua plot, wakanunua gari, wakaenjoy mashamba na duka na nini, sababu wao ndio walikuwa wachungaji maarufu katika hili kanisa la kwanza la mitume. Hizi pesa zilifanya majukumu mawili. Moja, hebu nikwambie ya kwamba wakati Yesu alipokuwa duniani kweli watu walitoa. Unapoingia sura ya 13 28, zaka zao zilisaidia maskini, au mali yao ilisaidia maskini, mali yao ikaendesha injili. Mwisho. Hata ukiendelea kuchambua katika Matendo ya Mitume sasa tutafika huko, walisaidia na wajane na mayatima. Yes. Tuende chini, wanasema nini? 13:28, 27 hadi 28. Naye akasema, Nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wazalimu. Narudi kwa usomaji bora. Naye atasema amina na lakini mbona nimesoma kitabu kingine? Unajua mimi ninataka kitabu cha John 13. John 13 nilikuwa nimesoma Luka, msikilizaji, 13 afu 27 bwana. Hapo kabisa utakosoa ni John 13 13 27 hadi 30. Na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Ni kisa cha Yuda alipokuwa anaenda kumsaliti. Yesu akamwambia baada ya kumeza lile tonge, akamwambia unayotenda fanya haraka. Ikawaje? Je, wanafunzi walielewa alichokisema Yesu? Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo. Why? Kwa nini? Kwa maana wengine walizania ya kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua wanavyovihitaji kwa sikukuu. 1 step 2, au awape maskini kitu. The Bible says. Biblia inaongea kwamba mali ilisaidia mitume katika kazi ya Injili na wakasaidia maskini. Si inaweka wazi. Wewe mali za kanisa unaloliabudia zinafanya kazi gani? Eh? Kweli mchungaji mwenzangu, tuende mbele. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba fahamu ya kwamba jamani, nikiwa na kuelezea machache, mali hii imetumika katika matabaka hayo. Nikienda fungu la chapter 4 verse 7, hii John anatuambia hivi: akaja mwanamke Msamaria kuteka maji, Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. 8, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Mali yao walisaidia maskini na kununua nini? Chakula. Mitume wakiwa kazini, si pesa ya kununua shamba, si pesa ya kwenda kutafuta duka, si ya kucreate unaanzisha duka, si pesa ya mchungaji, si ya kwenda kununua, yani kujinufaisha anunue ng'ombe aweke pale. Hapana, la, ni za akiwa kazini. Hapo ndo mali ya Yesu ilitumika vizuri, tena vizuri sana. Nipende kukwambia ya kwamba nikiwa naenda kasi sana, tujiulize, je, jambo la kuzingatia, Yesu huyu alipoenda mbinguni, mitume wake walitendaje? Mitume waliendelea na utendaji huu. Mitume waliendelea na utendaji ule ambao yani walihubiri watu wakaamini. Walikuwa thenashara, wakawa 70, wakawa 120, 120, wakawa 3,000, wakawa 5,000 na kadhalika na kadhalika. Watu walitoa kweli kweli. Ehe, leta andiko ni la Matendo ya Mitume 6. Tulisome kwa manufaa ya msikilizaji. Ni Matendo ya Mitume 6, yes, fungu la kwanza linasema hivi. Hebu nianze na fungu la hata la pili. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakisema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke kwa kazi hiyo, kwa jambo hilo. 4. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Mitume wakaendelea na Injili. Pesa za kanisa, mali ya kanisa iliwekwa ndani ya mikono ya washemasi ili wahudumie maskini na kazi ya Injili ipate kusonga wapi? Mbele. Hii ndio inaitwa matengenezo. Hiyo ndio inaitwa kujenga vizuri kwenye msingi wa mitume. Hiyo ndio inaitwa neno la kuzingatia kwamba mali ya mitume ilitenda katika yale matabaka. Walisaidia maskini, walisaidia wajane, walisaidia. Unaposoma juu mstari wa kwanza, fungu la kwanza, wanakwambia hivi: hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka, Hesabu yao. Palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Hauoni? Ndio maana wakaitishwa mashemasi, waweke mashemasi, wajue wajane na mayatima watahudumiwa namna gani. Sasa leo ni kinyume, mtu aliye na kitu ndiye anapewa kingine. Mungu akusaidie sana. Niende haraka kwa jameni, kwa kuconclude somo letu nikwambie ya kwamba kuna Wakorinto wa kwanza fungu la 3, ni Wakorinto wa kwanza ninataka nisome. Yes, chapter 3 verse 11. Ebu wanatuambia hivi. Wakorinto wa kwanza fungu la ni chapter ya 3 fungu la 11. Neno la Mungu linasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka, isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. For other foundation can no man lay than that that is laid, which is Jesus Christ. No lay other foundation. Usiweke tena msingi mwingine. Kanisa langu kwanza unaliletea jina, unaliita jina, unaweka mitumikio, unaweka oda zote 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 bila kuongozwa na Biblia. Hiyo misingi mingine ndiyo kupotoka, ndiyo kupoteza nyota. Unaohubiri watu nyota yako imeenda. Wale wote ambao wana imani ambayo haijenge kwenye msingi wa mitume na manabii, nyota wamelose nyota yao, their stars. Wamelose nyota yao. Hata uwe mchungaji, hata uwe mwimbaji, hata uwe muombaji, hata uwe fulani katika kanisa, na imani yako haijenge juu ya msingi wa mitume na manabii, umelose, umepoteza nyota yako. Lakini hiyo mambo ya kuambia watu, oh, nyota ya mume, nyota ya mke, nyota ya pesa, hiyo si injili. Ni mambo ya ambayo hiyo si injili. Ni watu wanaosema hivyo wanabashiri kingine, wanalenga mengine. So rudi kwenye msingi wa mitume. Kuna hasara kubwa kujenga kwingine. Mathayo 7:21, wengi watalia, wachungaji wakiwemo, waimbaji wakiwemo, washiriki wakiwemo, watalia kwa siku hiyo, waombaji wakiwemo. Kwanza wale watu wanaoitisha pesa za uombezi, ili ni kuombee, leta pesa kiwango fulani. Wengi watalia kwa siku hiyo wakisema, Bwana Bwana, oh Jesus our Lord, Bwana Mungu wetu, tulitoa pepo kwa jina lako, walisikia pepo walitii kwa jina lako. Yesu atawaambia, oh, mnajua mitaa yenu nilijua kwamba nyinyi mnafanya maombezi. Chache yenu walikuwa wanakuamini na kukuinua kama wewe ni mchungaji wa kweli, lakini sijakukutuma, sikukutuma, sitakutuma, sikujui, niondokee. Sababu gani ya kukataa kujenga kwenye msingi wa kweli, msingi wa mitume na manabii? Ndo maana jameni, msingi huu una mafungu mengi, una masomo mengi, tutaendelea. Kwa nini? Namna walivyobatiza lazima ujue, si according Mathayo 28:19 kuendelea. Namna walivyofanya meza ya Bwana lazima tujue. Namna walivyoabudu, hali yao ya kuabudu, waliabudu namna gani, waliabudia wapi? Unaona? Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuelekeze, Mungu akuguse. Roho Mtakatifu akupe ujasiri wa kusimama na kujiunga na ukweli huu, ili na wewe uamke, uambie majirani zako, uambie waumini wako, uambie mapasta wako, uambie ndugu zako kwamba kumbe tumejenga kubaya na hakuna misingi miwili, hakuna kuweka msingi mwingine ila ule uliowekwa, uliokwisha kuwekwa ni Yesu Kristo. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.